Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Maana nadai mshahara mwezi wa 5 na huu mwezi wa 6 leo tarehe 21, kampuni inaishia tarehe 30. Mpaka hapa tulipo hatujui kama tutalipwa kwenye wakati gani, kwa sababu bosi yenyewe hatupi jibu linaloridhisha kwamba hela zetu atatupaje. Asubuhi alituambia tukae mpaka saa nusu saa atatupa jibu. Baadaye akaja akatuambia sijui hela imefanyaje, yani hatumuelewi sisi anachotuambia. Sasa hivi tumeamua sisi ni kwamba hivi wafanyakazi wa parking hatuondoki hapa tulipo. Tumeambiwa hela mpaka Jumatatu. Sasa sisi hiyo Jumatatu hatutafanya kazi. Kuanzia leo mpaka kesho, kesho kutwa Jumatatu tutakuja hapa tuchukue mshahara yetu, tuwakabidhi jezi zao na mashine yao, watupe hela yetu ya tarehe 21 wa mwezi wa 6 na ya mwezi wa 5. Basi tuachane kwa amani.
Mimi naitwa Josephine Emanueli, ni mfanyakazi wa Kipipa Millers, kampuni ya ukusanyaji mashuru ya magari. Leo ni tarehe 21 mwezi wa 6. Hatuna mshahara wa mwezi wa 5 na wa 6. Na tukiangalia bosi anadai kwamba hela hamna, lakini kwa upande wa manispaa wanadai kwamba sisi hela zetu ziko, na mpaka sasa tumegoma kufanya kazi kutokana na kutokulipwa mishahara miezi miwili. Sisi tunaishi nyumba za kupanga, tuna watoto na wengine wengi wetu hatuna waume. Kwa hiyo tunafanya kazi kujikimu na mahitaji ya familia. Leo hii tumegoma kufanya kazi mpaka tutakapolipwa mishahara yetu ya miezi miwili, wa 5 na wa 6. Mpaka tukilipwa zile pesa tutafanya kazi kwa ushirikiano, lakini kama hatujalipwa zile pesa hatutaweza kufanya kazi. Tunaomba mkuu wa mkoa popote alipo, kama anatusikia sisi wafanyakazi wa Arusha, atusikilize na aweze kutusaidia sisi kuweza kupata malipo yetu.
Aya, anza twende.
Naitwa Hilda Lucas, ni mfanyakazi wa parking fees kwenye kampuni ya Kipipa Mila. Mimi kwa kweli nadai hela miezi miwili, hela mwezi wa 5 na wa 6 huu hapa, na kampuni inaisha mwezi tarehe 30 mwezi huu.
Toa sauti ya miezi miwili.
Hatujui hela yetu tutaipata wapi. Ukimfuata meneja mwajiri anakuzungusha, hela tumeidiwa tangu wiki ile ya Idi kwamba tutapewa hela yetu ili sikukuu tukute na hela. Mpaka leo hii hatujapewa hata shilingi. Ni Kiswahili, unakuja jioni unakuta mwajiri hayupo, amewakimbia wafanyakazi. Na ninashangaa kwa nini hela zetu hatupati, na wakati kila siku tunatimiza malengo na tunaweza kiwango. Mfanyakazi mmoja anaweza kutengeneza milioni. Je, hiyo milioni inafika manispaa kila siku au haifiki?
Mimi ni Abasi Ali, ni mfanyakazi wa kampuni wa Kipipa Mileage Collector ya parking fees. Yaani kitu tunajali ambao tunadai madai yetu ya miezi miwili. Sasa nilikuwa nachoomba kama mtu anaomiliki kampuni hii, ndio tunachoomba atulipe haki zetu zote, tuachane nayo, maana tunajua haki zetu zitapatikana mbele ya haki, ambao kila mtu mmoja, kila mfanyakazi mmoja ambao anajua anadai katika kampuni hii, anajua ataipata wapi. Lakini najua kampuni hii leo hatujafanya kazi. Kampuni hii hatujafanya kazi kwa leo, lakini tunachotaka tulipwe haki zetu mpaka tarehe 20 mwezi wa 6 ili tuachane na hii kampuni, maana imekuwa kampuni ya kitaperi, ya wafisadi, wa uzushi, hatuwaelewi. Kwa hiyo kwa heri, salamu alaikum. Kwa hiyo.
Karibu. Unajua
Wanasema wamegoma eti.
umegoma, sawa, kama umegoma ile ni hiari ya mtu. Sijajua kwa sababu tumembana msimamizi wa parking Butingu, amesema wanashughulikia masuala hayo na malipo muda wote yanaingia.
Marejesho.
Sijajua utaratibu wa halmashauri, lakini ingepaswa tulipwe ili tulipwe wafanyakazi. Haijalipa.
Na mmesha wauliza
Wameulizwa na wametoa majibu kwamba wanashughulikia kwa ajili ya malipo, yakiingia watu walipo jioni. Naitwa Athmani Simba, mtendaji wa Kipipa.
nani?